Mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amewataka wakazi wa Tanga kuwa na utaratibu wa kupima afya zao na sio kukimbilia kwenye tiba za asili, yaani kwa waganga wa kienyeji pindi wanapopata changamoto za kiafya, bali waende kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na kupatiwa matibabu. DC Kaji ametoa rai hiyo na kuwataka wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kwenye uchunguzi wa kina wa saratani ya matiti, hasa ukizingatia kuwa mkoa wa Tanga ni mkoa wa pili wa tatizo la saratani ya matiti ukitanguliwa na mkoa wa Mwanza kitaifa.
Kumbuka kwamba ni bahati ya pekee na wamekuja Tanga si kwa bahati mbaya, lakini ni baada ya kufanya uchunguzi na ambapo wamefanya research mbalimbali na kugundulika kwamba Tanga ni ya pili kwa saratani ya matiti ikianzia Mwanza na Tanga ni ya pili na Zanzibar. Kwa namna ya pekee ni upendeleo pekee ambao tumeweza kuupata. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi hasa wa wilaya Tanga na wilaya za jirani kwa mkoa mzima kuweza kujitokeza. Zoezi hili ni la bure, ni bahati ya pekee ambapo usingekuwa zoezi hili kwa namna nyingine ungeweza kwenda, ingekuwa ni gharama labda kufuata matibabu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo zoezi hili ni la bure na unapopimwa, unapopatikana na matatizo kuna namna pekee ambayo wameshafanya nini, wameshaandaa. Lakini pili, tuweze kushukuru sana washirika wetu hawa, wameweza kutoa elimu kwa baadhi ya wauguzi na madaktari, ambapo zoezi hili linaisha baada ya siku mbili, lakini bado itakuwa endelevu kwa sababu tayari tuna wataalamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi, na zoezi hili mpaka sasa hivi wamepimwa wananchi 272 na walioweza kupatikana na viashiria ni watu kama 72 ambao ni asilimia 25 26. Kwa hiyo unaweza mkaona ni tatizo lilivyo kubwa. Kwa hiyo tusikae nyumbani, na hasa imani zetu ambazo tunaamini huku ukipata matatizo nimerogwa, tuache hiyo. Waganga sasa wao uchawi wako hapa. Tuombe sana watu mbalimbali, viongozi wa dini katika misikiti na makanisani tuhamasishe, lakini katika vikundi, magrupu yetu ya Tanga yetu, si Tanga na sisi, sema na Tanga, Tanga maendeleo, iwe ni topic. Tunakaa na watu, ni namna pekee ya kuwafikisha waweze kupata hii huduma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote muweze kujitokeza. Lakini pili, nafikiri inaelewa kwamba saratani ya matiti ni kwa kina mama tu, hapana, hata kwa wanaume. Wanaume pia saratani ya matiti inapatikana. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao si hapa Tanga lakini ambao tayari wameshapatikana saratani ya matiti. Kwa hiyo tusiamini tu kwamba kuwa na six pack kwamba uko salama. Hata hizo six pack unaweza kukuta bado una tatizo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Mimi mwenyewe nimetoka kupima sasa hivi lakini nafikiri niko salama. Kwa hiyo niwaombe sana wanaume, hasa nyinyi wenye six pack, tuje tucheki saratani za matiti.
Mkoa wa Tanga kama takwimu zinavyosema kwamba ni wa pili kwa kugundulikana na matatizo ya saratani baada ya mkoa wa Mwanza kufuatiwa na Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana kuna hii program maalum ya uchunguzi, na baada ya kupata mafunzo haya ya wataalamu karibu 22 kutoka kwenye wilaya tatu za Tanga, kwa hiyo itakuwa ni endelevu sasa. Lengo ni kwamba ni kuhakikisha tunawagundua watu wote ambao au wagonjwa wote ambao wana shida za matiti katika hatua za awali, kuweza kuwapa matibabu yanayostahiki. Sababu za saratani ya matiti ziko nyingi, sawa, sababu zinazotokea, lakini kuna zile sababu za msingi ambazo kwanza ni historia kwenye familia, lakini umri, unajua umri kadri unavyoenda ni sababu kubwa, lakini kama mtu alishawahi kuwa na kupata matibabu ya mionzi labda kwenye kifua kwa sababu mbalimbali, hizo pia tunasema ni sababu ambazo zinaweza kutokea. Lakini pia kama ulishakuwa na historia ya uvimbe wote kwenye titi, hizi ni sababu. Kama ulitolewa labda katika umri fulani wa umri wako mdogo, labda una miaka 30, 20, ukawa na tezi kwenye kititi ukafanyiwa operation, kwa hiyo una risk au una sababu, una hatari ya baadaye kupata tena uvimbe na ukawa ni dalili za saratani. Lakini dalili nyingine au sababu nyingine ni zile sababu za kawaida za saratani, sawa, ambazo uzito kupitiliza, kutokufanya mazoezi, wanawake ambao au wanaume ambao sana wanawake ambao wanakuwa labda na matiti makubwa, inakuwa pia ni risk, ni sababu mojawapo, unaweza kuwa ni kisababishi kihatarishi.
Lakini pia uvutaji wa sigara.
Sisi kama wadau, projekti yetu kwa sasa itakwenda takribani miaka 4, na zaidi ya kutoa elimu, zaidi ya kujengea uwezo, vile vile tunategemea kutoa vifaa vya kuweza kusaidia kufanya ugunduzi wa kina. Tunategemea vile vile kutoa vifaa vya kufanya tunasema uchunguzi kwa kutumia picha au ultrasound, lakini vile vile tutaunganisha na wataalamu wengine kutoka Hospitali Kuu ya Taifa ya Muhimbili na Mloganzila ili tuweze kufanya ugunduzi wa kina kwa kutumia sampuli kwenye eneo la titi ambalo linaonekana labda na uvimbe au tatizo kadhaa. Kwa hiyo wataalamu hao tunawaita wataalamu wa patholojia, lakini vile vile tutaungana na wataalamu wengine wa radiolojia wa kupiga picha ambao watasaidia vile vile kujengea uwezo wale ambao wanafanya kazi kwenye sehemu ya kupiga picha au radiology katika hospitali ya Bombo, lakini hospitali ya Korogwe, lakini vile vile hospitali ya Muheza.